Hapa ni nje ya uwanja wa KMC Complex, sisi Simba Sports Club. Tutakuwa katika uwanja huu kama uwanja wetu wa nyumbani. Sisi Simba tutakuwa na uhakika wa kuvuna alama nyingine tatu katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC. Hakuna wengine, ni sisi Simba Sports Club tukiwakaribisha Namungo wauaji wa kusini katika uwanja huu. Mara baada ya kuvuna pointi tatu katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, leo hii tumerejea hapa nyumbani. Hakuna shughuli yoyote ambayo itatuleta hapa. Hakuna shughuli yoyote ambayo imetuleta leo hii hapa, bali ni shughuli moja tu, kuhakikisha Namungo au wenyewe wanaita wauaji wa kusini wanakufa. Pembeni yangu niko na mashabiki wa Simba ambao wenyewe tayari wameshajitokeza nje ya uwanja huu, na kila mmoja akihakikisha anakata tiketi na kuingia ndani kwenda kuketi mahala ambapo tiketi yake inaruhusu yeye kwenda kukaa hapo. Tusikilize hisia zao, nini ambacho wanazungumza, nini ambacho wanatamani kusema kuelekea katika huu mchezo. Bwana, mambo vipi?
Bila kuchoka, ubaya ubwela.
Kama kawaida.
Ubaya ubwela.
Mimi nakufahamu, sio mbaya kujitambulisha.
Mimi naitwa Saidi Kikuji Chuma. Mwana Simba kindakindaki.
Hivi wewe Saidi Kikuji, wewe ni wa Lushoto au wa Dar?
Mimi wa Lushoto.
Kwa kila mechi unakuja?
Kila mechi nakuja na hata hapa natoka Mbeya hapa. Nasema haina kupoa hii.
Kuna mechi ya Prisons.
Natoka Mbeya hapa.
Umeingia moja kwa moja umeingia hapa.
Nimekuja hapa yani nimetoka hivi nimekuja, lazima jambo likamilike kwanza.
Sawa, mmejipangaje na kuhakikisha mchezo wa leo ushindi unapatikana?
Tumejipanga vizuri kwa sababu hii ni mechi ngumu, ni mechi mpya. Namungo msimu uliopita tukupata matokeo nao mazuri. Tumeambulia pointi 2 kwenye mechi zote mbili. Kwa hiyo leo ni mechi nyingine ya Simba mpya na pia ni mechi nyingine. Tumeona aliyekuwa kocha kwenye benchi letu Juma Mgunda yuko kule. Atakuja kuhakikisha kwamba lazima apate matokeo Kwenye timu yetu.
Unatamani kumuona nani Kikuji? Timu yetu.
Yani ukiniambia nikupangie kikosi hapa naondoka nacho moja kwa moja hapa. Natamani wote nitawataja 11 kwanza na wakiba.
Unataja wachezaji wote wewe.
Kwa hiyo mimi naamini leo mechi tunaenda kushinda kwa sababu matokeo rekodi na tuhukumu, na pia kuna vitu tunatakiwa tuwafunge watu mdomo kutokana na matokeo ambayo tulipitia kwa Namungo. Kwa hiyo hao wanajiita wauaji wa kusini, lakini sisi tunasema wazee wa ubaya ubwela haina kupoa.
Au sio? Bwana Kikuji, kila laheri.
Tunapita nao.
Njoo tie maneno kidogo hapo, nenda wapi? Njoo kidogo hapa kwanza. Njoo, mbona njoo kwanza vipi? Mbona kunywa maji mazuri? Maji yanaitwaje? Yanaitwaje hayo maji?
Masafi.
Hebu yaoneshe basi. Yanakata kiu vizuri eh?
Ndiyo mambo.
Kwa mzima. Kwa uwanjani mapema leo.
Mzima kabisa. Tumekuja tangu saa 6, sijui uwanja ni wetu, mechi ya kwetu, si ndio wenyeji. Kwa lazima tuwe tunakagua kagua maeneo kidogo.
Namungo anakufa.
Mapema sana.
Vizuri kabisa.
Hatuna wasiwasi.
Unatamani kumuona leo uwanjani?
Wapi tena? Wachezaji wote, kwa sababu wachezaji wetu ni watamu sana.
Wote ni watamu.
Yaani kila anaingia huyu anatoka huyu, timu yetu ni nzuri. Kwa kweli tunajipa moyo kwa sababu timu yetu ni nzuri na wachezaji wazuri na ni vijana.
Sawa, kila la heri. Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Luga Boy kutoka Geita.
Kaka umetoka Geita kwa ajili ya hii mechi?
Yeah. Toka mechi ya Simba nilikuwepo na Yanga.
Okay. Tueleze kitu gani kikubwa ambacho kimekuvutia na leo unatamani kuona kinatokea?
Burudani. Burudani ndio imenileta hapa. Yes, mwendelezo tu wa burudani ya mnyama.
Au sio?
Ndio.
Bwana una baya mwana. Mzee mwenzangu njoo. Bwana vipi mwanangu?
Poa poa kaka.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Vincent.
Vincent. Hebu ngoja kwanza. Wewe kaka, hii bendera si ya Uganda hii? Mbona umebeba hii Uganda afu hapo na Kenya, sijaelewa kaka.
Hii bendera mimi ndo nakozaliwa. Ila naishi hapa kikazi.
Okay.
Yeah.
Au sio? Haina noma. Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Vise.
Vincent. Bwana uwanjani mapema, kijua cha hapa na pale, nini joto hapa na pale.
Tunakaa karibu ndio maana.
Upo karibu hapo.
Ndipo karibu.
Namungo anakufa.
Mapema mbona? Anakufa.
Moja mimi sana ndugu yangu.
Hamna, anakufa kweli. Mgunda leo tusamee tu.
Vizuri kabisa.
Ni mzee wetu lakini leo atusamee.
Atuache kidogo. Tuna jambo letu leo.
Atuache kidogo. Yes.
Bwana haina noma. Madam, mambo mzima.
Mzima sijui.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary Mbagala.
Unaitwa Mary, unatokea wapi? Mbagala.
Ndio.
Umeruhusiwa nyumbani?
Nimejiruhusu mwenyewe.
Umejiruhusu mwenyewe. Wapendeza na jezi yako ya blue. Kumbe blue nyama wewe.
Unyama ubaya ubwela.
Nani kakuchagulia hii?
Mimi mwenyewe.
Vitu unavijua ujue. Vitu unavijua eh?
Vinaendana na mimi mwenyewe.
Sasa kwa namna ambavyo umeiona timu yako, nafikiri Namungo leo kakosa kosa hivi ngapi?
Tatu.
Kwa nini?
Tumejipanga vizuri na pia tulikuwa tuna ushindi mdogo wa kusuasua, ila leo kocha Mgunda atusamee.
Acha bwana.
Atusamee kabisa.
Atuache leo.
Atuache, tuna jambo letu.
Au sio? Bwana haina noma. Ndugu yangu mambo vipi? Kama kawaida.
Salama kaka, mambo safi kabisa.
Bwana unaitwa nani, unatokea wapi?
Bwana, mimi naitwa Jose, nimetokea Dodoma.
Kwa ajili ya mechi.
Kwa ajili ya hii mechi.
Kwa nini kaka, nini ambacho kimevutia kikubwa leo?
Hao ndugu zetu Namungo wanakuwa na tabia ya kutukamia. Kwa hiyo Namungo na Simba wanapokutana inakuwa ni tough, mechi inakuwa tough. Na ukizingatia wamepata mwalimu mpya, Mwalimu Juma Mgunda, ni mwalimu mzuri, na timu yoyote kiufundi inapopata mwalimu mpya wachezaji huwa wanaongeza spirit ya kumuonyesha mwalimu. Kwa hiyo mechi leo itakuwa nzuri, lakini mwisho kwa wote timu yangu ya Simba Sports itaibuka mshindi.
Mtajie ule mstari wa mbele pale watu wanne unatamani kumuona nani na nani?
Mimi natamani kumuona Ateba pale. Natamani kumuona Awesu, natamani kumuona Chasambi, natamani kumuona Edwin Balua. Na kwa kifupi sisi tuna wachezaji wazuri wengi.
Jiandae kwa raha, wote wanapatikana leo. Au si?
Haya, nitashukuru sana.
Ngoja tungoje mwanangu. Mwanangu mambo vipi? Wewe mbona poza poza ndugu?
Fresh fresh baba. Alipo fresh yes.
Tuangalie mbele pale. Unaitwa nani?
Naitwa Fake Athmani.
Unatokea wapi kaka?
Natokea hapa Dar es Salaam Goba.
Goba.
Ndio.
Mapema leo nini kimekuvutia kuja mapema uwanjani?
Kilichonivutia ni burudani ya Simba. Mpira mzuri tunaocheza na mimi ndio kupata pointi tatu nzuri na magoli ya kutosha.
Kwa namna ambavyo unaiona timu yako burudani hiyo itapatikana leo?
Burudani lazima ipatikane kwa sababu Simba ni timu nzuri na pia ina kikosi kipana. Ndio.
Na wachezaji hao wa kutosha leo unatamani kumuona nani na nani?
Da, wachezaji wangu wa kutosha, natamani muone Kibu Denis Prosper, Debora Fernandes Mavambo na wengineo baadhi ya wachezaji wote wazuri.
Mavambo. Bwana poa mwanangu.
Asante asante.
Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki kati ya wengi ambao wenyewe tayari wameshafika hapa uwanja wa KMC Complex, na kila mmoja akitamani kwenda kushuhudia zile dakika 90 na kuhakikisha sisi Simba Sports Club tunapata pointi 3, mpira mkubwa, ushindi mkubwa, burudani ya kutosha. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa nje ya uwanja wa KMC Complex. Tuache kuangalia na kufuatilia Simba TV. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo.